Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, moja kati ya event ambazo zina take place siku ya leo huko mitandaoni, na kama ilivyoada Harmonize anazidi kufanya mazito, kuvunja rekodi, na hii ni kama vile feedback kwenda kwa Diamond, lakini pia vile vile kwenda kwa Rayvanny, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba sasa hivi bwana ushindani umezidi kuwa mkubwa. Tumeona Rayvanny ameperform moja kati ya show ambazo alifanya Rayvanny hivi karibuni kule Albania, ni moja kati ya show kali sana, watu walikuwa ni wengi, jamaa alifanya show nzuri. Lakini pia vile vile tumeona show ambayo watu wengi sana wamecriticize ya Diamond Platnumz ambayo ameifanya kule Ureno katika tamasha la Afro Nation, ambalo hili ni tamasha ambalo huwaga linafanyika kila mwaka. Kulikuwa kuna wasanii wengine kibao, alikuwepo akina DJ Maphorisa, alikuwepo Diamond Platnumz, alikuwepo Rema, alikuwepo Asake, alikuwepo Malay na wasanii wengine wengi sana kutoka Afrika ambao wanafanya vizuri. So Diamond alipata nafasi ya kuperform, lakini yeye aliperform mapema kabisa mchana, na show yake bwana, watu wengi sana wamecriticize wakidai kwamba Diamond ameperform mchana kama wasanii ambao hawana clout. Unajua hata hapa Bongo katika matamasha tu ya Fiesta uwaga tunaona kabisa kwamba Diamond katika matamasha ya Fiesta au Wasafi Festival uwaga tunaona kwamba kuna wasanii ambao wanapewaga nafasi ya kuperform mwanzoni kabisa mchana, alafu kuna wengine wanakuja wanaperform usiku. Sasa wale wanaoperform mchana ni wasanii ambao inaonekanaga kabisa kwamba ni moja kwa moja ni wasanii wale ambao hawana clout, yani wasanii ambao hawana hadhi, unaelewa? Alafu wale wanaokuja kuperform usiku ndo wale wasanii wakali. Umeona bwana? So hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo kitendo cha Diamond kuonekana akiperform mchana kimemshusha hadhi na watu wengi sana wamecomplain. So Harmonize naye pia leo ana nafasi ya kuperform huko katika kombe la Safari Cup ambapo anaperform na Koffi Olomide, ambapo tayari Koffi ameshawasili nchini, na Harmonize pia tokea siku ya jana tuliona akiwa na post video katika ukurasa wake wa Instagram akionyesha kwamba yupo katika sound check kwa ajili ya maandalizi ya show hiyo. Amejipanga vikali kuhusiana na hiyo issue na akaandika kabisa kwamba don't miss Safari Cup tomorrow stadium, tomorrow on the stadium. Ameandika hivyo Harmonize, na nataka hapo msikilize mwenyewe Harmonize alivyoahidi mashabiki zake kwamba atatoa show kali kwa ajili ya fans ambao watakaojitokeza katika Safari Cup na mambo mengine mengi.
Tuwashe kesho kwa Mkapa Safari Cup. Stadium amazing and see. Show them, show them, show them, Bombo crap, show them. We're ready, we're ready. Let's do this. Pull up like a combo, pull up with a gang gang. See you tomorrow. All right?
Yeah, so Harmonize bwana amejiandaa na yeye pia kufanya show. So ni kwamba wasanii wenzie ambao wapo katika ushindani hapa Tanzania, tunamzungumzia Diamond na Rayvanny, tayari wameshayafanya ya kwao, kila mtu ameshaandikiwa maksi zake. Kwa mfano upande wa Rayvanny, Rayvanny bwana alipongezwa sana kwa kitu ambacho amekifanya kule Albania, lakini kwa show ya Afro Nation ya Diamond Platnumz bwana, kidogo mambo yamekuwa tofauti na watu wamemkandia sana Diamond kwamba show yake haikujaa watu na ameperform mapema, watu walikuwa hawana vibe, watu walikuwa wachache actually na vitu vingine kama hivyo. So ni mada mbili ambazo zime make headline sana. Sasa wadau sasa wanasubiri kutazama balaa ambalo atalifanya leo Harmonize, lakini kwa Harmonize ana advantage. Hawa wenzie bwana wamefanya show nje ya nchi, kama huyu Diamond amefanya show Ureno. Unajua Ureno hata watu wanaozungumza Kiswahili na Kiingereza ni wachache. The same kwa upande wa Albania pia ni hivyo hivyo. Lakini kwa upande wa Harmonize leo obviously atawafunika, show yake lazima itakuwa nzuri kwa sababu ni nyumbani Tanzania. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba Harmonize ni moja kati ya wababe wa muziki wa Bongo Flava hapa Bongo. Kwa hiyo akifanya show pale Mkapa Stadium obviously itakuwa ni moja kati ya show kali sana. So kuna video za sound check ambazo zimesambaa mitandaoni zikimuonyesha Harmonize akifanya sound check kwa ajili ya show ya leo. Kama unavyoona hapo wewe mwenyewe pia mtazamaji, unaona jinsi gani ambavyo Konde alivyokuwa anajinoa, anafanya sound check kwa ajili ya show nzima na vitu vingine kama hivyo. Na wadau mbalimbali wakina Abi Kubanga wamefurahi na wanasubiria kwa hamu, wameitangaza sana hii show kwamba kitaumana kitawaka, kwa sababu Koffi Olomide pia atakuwa alongside Harmonize kwenye performance ya siku hii ya leo usiku. Umeona bwana. So mambo ni mazito, mambo ni makubwa. Comment ni nyingi sana kuhusiana na ujio wa show ya Harmonize.
Watu wakiwa wanazingatia pia kwamba tayari pia upande wa pili huko kuna show mbili ambazo ziko sasa hivi mitandaoni zinasambaa, kama vile show ya Rayvanny na show ya Diamond. Sasa wanasubiri waone balaa ambalo atakalolifanya Harmonize Konde Boy. Kwa hapa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na maandalizi na show nzima ya Harmonize ambayo atafanya na Koffi. Na huenda kama tulivyozungumza wiki iliyopita katika interview ambazo alizifanya Harmonize Klaus, alisema kwamba yeye mwenyewe pia amejisikia very proud kushare jukwaa na msanii mkubwa kutoka Kongo kama vile Koffi Olomide, kwa sababu tunaelewa, yeye mwenyewe anaelewa kwamba ni mtu ambaye ana uzoefu wa muda mrefu, ana experience kubwa, ana jina kubwa, anafahamika. Hata yeye mwenyewe pia Harmonize amekuwa akimtazama Koffi tokea akiwa bado mdogo mpaka sasa hivi, na bado Koffi anafanya vizuri na anafanya poa, yuko anaenda sambamba kabisa na vijana ambao wamekuja kuchipukia hivi karibuni. Kwa hiyo wadau wategemee kolabo. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wana wish na wana expect vitokee ni kwamba Harmonize labda huenda akapata nafasi au akapata fursa adhimu kabisa kutokana na ujio wa Koffi, kwa sababu wote wana perform katika stage moja siku ya leo, basi anaweza akapata moment kidogo ya kufanya naye jambo, kwa sababu tumeshaona Koffi bwana ameshafanya kolabo na Diamond, wamefanya kolabo mbili. Umeona bwana, Diamond amefanya kolabo mbili na Koffi. Moja kati ya kolabo ambazo amezifanya zina views zaidi ya milioni 200 huko YouTube, zaidi ya milioni 100 sorry. Maana Yope ndio na milioni 200. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna kolabo ambazo zinatembea sana. Ukifanya kolabo na Koffi bwana, Koffi ana fan base kubwa sana Tanzania, ana fan base kubwa Kenya, yani Afrika Mashariki yote, huko Kongo ndo usiseme kwa sababu ndo kwao anapotokea, lakini pia tunajua kabisa kwamba Koffi ana fan base kubwa katika nchi zote ambazo zinazungumza Kifaransa kama vile Cameroon, umeona bwana, mpaka Ufaransa yenyewe. Kwa hiyo uwezekano wa Harmonize kufanya kolabo na Koffi moja kwa moja utamsaidia pia Harmonize kujitangaza vizuri katika nchi ambazo zinazungumza lugha ya Kifaransa. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hapo kuna wadau hapa wamekuja wameweka maoni yao. Kwa mfano hapa anaitwa Jojo amekuja amecomment amesema kwamba bwana haya, ngoja tuishie hapo. Amekuja kuzungumzia vitu vya zamani ambavyo kidogo havina maadili. Okay, kuna mtu mwingine hapa bwana Konde Music Worldwide, kuna mtu anasema bwana Mr Global Way, kuna mtu anasema bwana brother tunakutegemea kesho uwafunike vijana waliotangulia. Hiki ndio kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza kwamba show ya Harmonize kivyovyote vile lazima watu, kuna baadhi ya watu wataicompare na show ambazo zimeshatangulia za wasanii wenzie kama vile Diamond na ambao ameifanya huko Ureno katika Afro Nation na Rayvanny ambayo imeifanya huko Albania. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.